Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 20 ndipo nitakapoenda kusoma, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa ruhusa yako naomba nisome.
Naam, karibu.
Musa na Aroni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yaliyokuwa katika mto yakageuka kuwa damu. Maji yalifanyaje?
Yaligeuka kuwa damu.
Kuwa damu.
Naam. Na fimbo hiyo aliyopiga maji yalikuwa ni fimbo ya Musa.
Nadhani hilo ni jambo ya fimbo Musa aliyokuwa ameshikilia.
Okay.
Swala la fimbo ni somo lingine, lakini kwa hapa tunajua kwamba Farao maji yaligeuka kuwa damu na walifuata maagizo yaliyopewa na Bwana.
Tunaangalia.
Kwa hiyo pigo la kwanza.
Sawa sawa.
Je, unatamani kusikia pigo la pili?
Ya, bila shaka hata mtazamaji wangu pia anatamani tu tukatupitishe pigo la pili.
Ya, pigo la pili linahusu uwepo wa, ninaomba usome.
Ndio. Naam, ndugu mtazamaji, sasa nakwenda kukusomea pigo la pili ambapo limeandikwa hapa vyura wengi.
Vyura wengi, vyura wengi, vyura wengi.
Vyura wengi katika mji. Ndio. Okay.
Unajua vyura wanavyolia sauti zao na kukera. Lakini hili ukitaka kusoma utaenda katika kitabu hicho hicho cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 15, utapata hizo taarifa zinazohusiana na vyura.
Makelele ndio. Vyura.
Hilo lilikuwa pigo, sio pigo?
Sawa. Ndio pigo kubwa sana.
Basi ninaenda kusoma pigo la tatu.
La tatu ndio.
Na lenyewe pia nilitamani ungesoma, lakini kwa kuwa umeshasoma hilo, ngoja nisome mimi.
Sawa.
Chawa wengi.
Okay.
Na hii utapata kutoka katika sura ya Kutoka 8 mstari wa 16 mpaka 19.
Chawa wakauvamia mji. Wakaivamia nchi.
Chawa wengi.
Sawa sawa.
Sasa huko Ufaransa umesikia kinachoendelea. Wao wamevamiwa na nini?
Wao wamevamiwa na kunguni lakini ndio.
Na kunguni. Lakini pia huko zamani kulikuwepo na chawa wengi.
Sawa.
Vyura, chawa. Kwa hiyo mapigo yalikuwepo. Na linalofuatia na kurudishia.
Sawa sawa.
Tafadhali soma.
Asante. Na mimi naomba niende nikasome pigo la nne, nzi wengi.
Yeah. Nzi wengi. Habari za nzi wengi tunazipata kutoka katika sura ya Kutoka 8:20 hadi 32. Hapo ni tunapata taarifa zinazohusiana na pigo hilo. Pigo la tano lenyewe linahusu wanyama wa kufuga. Unawajua wanyama wa kufuga?
Ya.
Wanyama wa kufugwa walipata ugonjwa, na hilo unaweza kusoma kutoka katika sura ya Kutoka 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Wanyama wote wa kufugwa.
Je, unatamani kusoma pigo la sita?
Ya, bila shaka ndio.
Kabla ya kusoma pigo la sita, nafikiri tumefikia nusu ya mapigo yaliyompata Farao.
Ndio.
Basi ninaomba uambie kitu watazamaji na wasikilizaji.
Ya. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, hapa tupo tunatazama mapigo 10 ya Farao na hapa tumefikia nusu tu ya mapigo 10, maana yake tumemaliza pigo la 5.
Yeah. Yeah.
Sasa tuende tukatazame kuanzia pigo la 6 mpaka mwisho.
Yeah. Mpaka la 10. Asante sana.
Asante, karibu.
Na la sita nitakupatia tena.
Ndio.
Tafadhali soma pigo la sita.
Asante. Na naomba nikuletee pigo la 6 ambapo limeandikwa pigo la 6 ni majipu.
Yeah. Majipu.
Sawa sawa.
Tafadhali. Unajua jipu?
Jipu nalifahamu ndio.
Unalifahamu. Nadhani kama kuna mtu ashaye kusikia habari za jipu atakuwa anaelewa nini maana ya jipu.
Hiyo ndio. Ndio.
Sasa habari za jipu tutazipata kutoka katika sura ya Kutoka 9:8 hadi mstari wa 12.
Sawa sawa.
Hilo ni pigo la ngapi?
La 6.
La sita. Na kwa sababu ya muda tunatamani sana watazamaji na wasikilizaji pia wawe wasomaji wa Biblia. Tafuta kwa muda wako, utaenda kuangalia habari zinazohusiana na hayo mapigo.
Sawa sawa.
Pigo la saba ni mvua ya radi na barafu.
Mvua kubwa.
Ya mvua kubwa ya radi na barafu. Na hiyo utaipata kutoka katika sura ya Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 26.
Sawa.
Je, unatamani kuangalia pigo la 8?
Bila shaka hata mtazamaji wangu pia twende tukatazame pigo la 8.
Basi nami nakurudishia.
Asante, nami naomba nikasome kama ilivyoandikwa nzige.
Nzige.
Ndio.
Kuna wakati tuliwahi kusikia habari za nzige zikiwa zimevamia kanda fulani ya Afrika Mashariki, nafikiri unaweza ukawa unakumbuka, lakini si mara ya kwanza.
Yeah, okay. Ndio.
Hata zamani kulikuwepo na nzige ambayo ilikuwa pia ni pigo, na hili tunapata habari zake kutoka katika sura ya Kutoka 10, kitabu cha Kutoka 10 mstari wa kwanza hadi wa 20.
Sawa sawa.
Na nafuata pigo la 9, na kabla ya kuendelea na pigo la 9 Tafadhali mwambie kitu msikilizaji na msikilizaji.
Naam, mtazamaji wa The Unique Facts Media na msikilizaji, mapigo yote hayo yanaendelea ni mapigo 10 ambayo alipigwa Farao, lakini tunaona baadhi ya mapigo yanatokea hadi sasa hivi. Kuna nini kinachoendelea? Kwa hiyo karibu tuweze, utakwenda kujua.
Majibu kamili anayo Mungu, na mambo mengi yanatokea, lakini sisi hatuna sababu ya kuuliza ni kwa nini.
Ndio. Sawa sawa.
Kikubwa ni kujiandaa. Uko tayari kuendelea kwa kusoma pigo la 9?
Sawa sawa. Sawa, asante, karibu.
Pigo la 9 na kurudishia.
Ndio. Naam, naomba nikuletee pigo la 9 limeandikwa giza.
Giza.
Yeah.
Asante sana. Giza ni kitu ambacho ni kinasikitisha sana.
Hakuna mwanga.
Hakuna mwanga. Na kama ni giza, ina maana mambo mengi huwezi kuyafanya.
Ndio. Ina maana hilo giza lilikuwa mpaka mchana?
Lakini giza ni giza. Elewa kama ni giza.
Sawa sawa.
Giza. Kuna kipindi tu ukiangalia giza likikuwahi kabla hujawa tayari, na bahati mbaya umeme ukakata, mambo hayaendi.
Sawa sawa. Mambo hayafanyi baadhi ya ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri giza nalo lilikuwa ni kitu kibaya. Lakini hapa giza, habari za giza zinatoka kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 mpaka 29.
Asante.
Habari ya giza.
Sawa sawa.
Giza.
Naam. Hilo ni pigo la 9.
Giza. Yeah.
Je, twende pamoja sasa tukatazame pigo la 10 ambalo ndilo alilopigwa Farao. Alipigwa kwa mapigo 10 na hili nende tukajisikilize.
Kabla ya pigo la 10 kulikuwepo na onyo. Kulikuwepo na onyo.
Sawa sawa. Ndio.
Unatamani kujua onyo lilihusu nini?
Ya, bila shaka pia hata mtazamaji naye pia anatamani kujua onyo lilihusiana na nini.
Basi nitasoma onyo kwa sababu onyo ni muhimu sana kuelewa kabla hatujaenda kwenye pigo la 10.
Ndio. Sawa sawa.
Nitasoma kutoka katika sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka, na ni mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tafadhali naomba nisome ili msikilizaji aelewe nini kilitokea.
Karibu.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa.
Okay.
Tunaendelea.
Ndio, ndio.
Basi hilo ni onyo kabla ya pigo la mwisho. Na basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mme na atake kwa jirani yake, na kila mtu mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Ninaendelea. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Ninaendelea kwa sababu ni onyo.
Asante.
Sawa.
Ndio, ndio.
Na mstari wa 4 unasema, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa. Nasikia hilo?
Wazaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Sawa.
Tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketii katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma na ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Unasikia hiyo?
Asante.
Wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa wanyama pia.
Wote wa wanyama, ndio.
Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwapo mfano wake tena kabisa. Naendelea.
Ndio.
Unaona ni kitu cha kusikitisha hicho.
Sana sana sana.
Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao. Wana wa Israeli wenyewe watakuwa salama, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Tena hao watumishi wako wote watanitelemkia kwangu mimi, nao watanisujudia wakisema, toka wewe na hawa watu wote wakufuatao. Na baada ya hayo nitatoka. Basi akatoka na Farao na hasira kuu. Kabla ya kusoma mstari wa 9 na wa 10, waambie kitu wasikilizaji na watazamaji.
Naam, hapa tunatazama mapigo 10 ya Farao na tumemaliza pigo la 9, lakini sasa hili ni onyo ambalo alipewa Farao kabla ya pigo la 10. Twende tumalizie mistari hiyo ili tuweze kutazama.
Namalizia mstari wa 9 na wa 10.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, Farao hatawasikiza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri.
Musa na Aroni walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Kuna wakati kama unaweza ukapata, unapewa maonyo, ukaendelea kuwa mkaidi, hali inabadilika.
Mm. Mm.
Na kwa Farao ilimtokea, moyo wake ukafanywa kuwa mgumu, tena mgumu zaidi.
Mgumu. Ni hakusikia licha ya mapigo yote hayo tisa yaliyotokea.
Kusikia ya nadhani hakuelewa. Basi sisi kama wanadamu kuna mengine yanayotokea, unapoona matukio mengi ni kujiandaa na kujiweka sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Ninaenda sasa kusoma pigo la mwisho ambalo lenyewe pigo la mwisho linasema wazaliwa wa kufa kwa wazaliwa wa kwanza.
Asante, karibu.
Nadhani tumeshasoma hapa wazaliwa wa kwanza wa watu na wazaliwa wa kwanza wa wanyama pia walifanya nini?
Ya ndio. Kwa wanyama wote walifariki.
Wakafa. Na hii unaweza kusoma taarifa kamili hizi hapa kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 mpaka wa 32.
Sawa. Sawa sawa.
Mpaka hapo tumeangazia mapigo 10 ya Farao, lakini tunajifunza nini kutokana na mapigo hayo tukihusianisha na kinachoendelea Ufaransa?
Ya. Mi nafikiri kumrudia Mungu.
Kumrudia Mungu.
Ya, hilo pia ni moja kati ya jambo ambalo tunatakiwa kujifunza.
Kumrudia Mungu.
Mm.
Na kwa kuwa tumeambiwa mambo mengine yakitokea ukifanya shingo ngumu kuna hatari sana.
Mm. Sawa.
Farao alifanywa moyo kuwa mgumu. Unajua ugumu?
Hakutaka kusikia.
Mgumu zaidi.
Ndio.
Na hapo tunataka kuangazia sasa jinsi Mungu alivyowatendea wana wa Israeli na mambo maajabu aliyowatendea.
Mm.
Na wana wa Israeli wakaanza safari. Na wakati wanaanza safari walianza kumlalamikia Musa njiani, wakiwa wanajua kabisa kwamba wanahangaika.
Kurudi.
Lakini cha ajabu Musa aliwajibu katika sura ya Kutoka 14 mstari wa 13 na wa 14.
Mm. Mm.
Naomba nisome mstari wa sura ya 14, 13 na 14.
Asante.
Musa akawaambia, kuna wakati Mungu anafanya maajabu.
Okay.
Na Mungu wakati mwingine anafanya maajabu kutoka ya wakiwa wanalalamika, lakini Musa aliwajibu kwa upendo sana.
Kwamba wana wa Israeli wakaanza kumlaumu Musa. Sawa.
Mstari wa 13 na wa 14 wa sura ya Kutoka 14, ninaomba nisome. Hapa anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Fanya nini?
Msiogope, simameni tu.
Mkauone wokovu wa Bwana atakao.